Hii hapa ni Lokoma Trending na tunaangalia kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii hususan katika suala zima la michezo, ambapo tunafahamu klabu ya Young African inajiandaa kusafiri kupaa mpaka kule Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Club Africain, mchezo wa awali ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam, tukishuhudia Young African ikibanwa mbavu kwa kushindwa kupata hata goli moja na kutoka suluhu ya kutokufungana bao hata moja na club kutokea kule Tunisia, Club Africain. Sasa baada ya kikao ambacho INJINIA HERS alikifanya kule Mwanza wakati Young African wamesafiri kucheza mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Geita Gold FC, tulishuhudia moja kati ya kauli ambayo aliitoa ni kusema kwamba anaomba wanayanga wawe kitu kimoja, asitokee mtu kala mihogo akaanza kuisema Yanga vibaya pale ambapo itatokea imepata matokeo mabaya. Sasa kauli hiyo ilipokelewa tofauti na baadhi ya wadau wa soka nchini, lakini pia mashabiki wa Young African kwa kuitwa wala mihogo, na imeenda viral sana. Sasa baada ya taarifa hiyo kuenda mbali sana, INJINIA HERS ambaye ni rais wa Young African ameweza kuitolea ufafanuzi na hichi ndo kile ambacho amekizungumza kupitia Lokoma Trending.
Wako baadhi ya watu wasioitakia mema klabu yetu wametumia kauli yangu ambayo nilitumia nikiwa nazungumza na viongozi wa matawi mkoani Mwanza, wakiitumia kauli ile kwa kejeli mashabiki, baadhi ya mashabiki wa timu yetu. Nataka niwahakikishie uongozi wenu ni uongozi ambao umekuwa usikivu sana, lakini umekuwa karibu na wanachama wa kila aina, nikiwemo mimi kama kiongozi wa klabu hii. Nimekuwa nikifika katika kila aina ya maeneo, ikiwemo maeneo ya watu wenye uhitaji mkubwa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye nasikiliza na kuheshimu watu wa namna zote. Naomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo zinazotumia sura yangu katika kuonyesha kejeli hizo kwa wanachama. Wanachama ni watu muhimu sana, na mimi nimekuwa nikipiga kelele muda wote katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Na wote walioisikiliza kauli yangu wanaelewa nilikuwa namaanisha nini. Ni kauli ambayo ilikuwa inajenga mapenzi na club na si mapenzi na matokeo ya club. Kauli ilikuwa inajenga umoja wa watu kushirikiana kufanya kazi na si vinginevyo. Naomba kauli hiyo ipuuzwe na sisi kama Young Africans tusimame.